Maashara alhadirin, al-Imam Abu al-Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir فقال رحمه الله في تفسيره تفسير القرآن العظيم, akiwa anaielezea aya hii katika Suratul Kahf aya ya 28. Qala rahimahullah, ay maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, ijlis ma'a alladhina yadhkuruna Allah, ka pamoja na wale ambao wanamdhukuru Allah, wayuhallilunahu, na wanamhalili yeye, wanasema la ilaha illa Allah, wayahmadunahu, na wanamhimidi yeye, wanasema alhamdulillah, wayusabbihunahu, na wanamsabihi yeye, wanasema subhanallah, wayukabbirunahu, na wanamkabiri yeye, wanasema Allahu akbar. Sawaun kanu fuqaraa au aghniyaa au aqwiyaa au duafa, ima moja wamekuwa hao watu ni mafukara au ni matajiri au wana nguvu au ni wanyonge, lakini hao ndio watu wa kukaa nao na ndio watu wa kulazimiana nao basi na kutazama hali yao. Na ndio maana katika dini ya Uislamu mtu bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule atqahu, yule mcha Mungu wao. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu nyinyi zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule mcha Mungu wenu zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dini ya Uislamu haiangalii kabila, dini ya Uislamu haiangalii taifa, dini ya Uislamu haiangalii kadha wala kadha, bali inaangalia, je, wewe namna gani unajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi unamuogopa Mola wako. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaka akae mtume wake na kila aina ya watu, ima moja ni mafukara au ni matajiri, wanyonge au wana nguvu, lakini muda wa kuwa wanamdhukuru Allah, wanamsabihi Allah, wanamkubwisha Allah, wanasema Allahu Akbar, au ndio watu wa kukaa nao. Ndugu zangu mlihudhuria katika muhadhara huu katika msikiti huu, baitun min buyuti llah, wallahi zimekuja katika kutaja fadhila za mfano wa vikao hivi na mfano wa kikao hiki ambao sisi tumekaa katika nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zimekuja khairi nyingi kwa kupitia hadithi nyingi kupitia mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. وقد ورد في فضل مثل هذه المجالس الخير الكثير. Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, zimekuja katika kuonyesha fadla za mfano wa vikao hivi, zimekuja khairi nyingi sana. Minha, miongoni mwa hizo ni ile hadithi ambayo Ameipokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake hadithi 6408 kupitia hadithi ya sahabiyun jalil ala wa huwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi malaikatan yatufuna fi turuqi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ana malaika ambao wanazunguruka katika njia, yaltamisuna ahla dhikri, hali ya kuwa wanawatafuta watu wenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha wajadu qauman, pindi wakiwakuta watu, yadhkuruna Allah, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tanadaw halummu ila hajatikum, wanaitana wanalingana, njoeni kwenye haja yenu. Umepita katika masjid, katika mahala fulani, watu wamekaa wanakumbushana Allah subhanahu wa ta'ala, malaika wanaitana wanaambiana halummu ila hajatikum. Qal, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayahufunahum biajnihatihim, kisha wanawazunguruka wao kwa mbawa zao, ila samai dunya, mpaka kwenye mbingu ya dunia. Wanawazunguruka kwa mbawa zao mpaka kwenye mbingu ya dunia. Qal, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayasaluhum rabbuhum, kisha anawauliza wao Mola wao, wa huwa a'lamu minhum, na hali ya kuwa yeye Allah ni mjuzi zaidi kuliko wao, lakini anawauliza ma yakulu ibadi, kitu gani wanasema waja wangu? Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza hawa malaika, kitu gani wanasema waja wangu ambao mmewakuta nyinyi wananitaja mimi, wanasema kitu gani? Yaqulun, wanasema malaika, yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yahmadunaka wa yumajjidunaka, wanakusabihi wewe, wanasema subhanallah, na wanakukabiri wewe, wanasema Allahu akbar, na wanakuhimidi wewe, wanasema alhamdulillah, na wanakutukuza wewe. Qal, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayaqul, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hal ra'auni, je, wameniona mimi? Hayo yote wanaoyafanya, je, wameniona mimi? Qal, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayaqulun, watasema au wanasema malaika, la wallah ma raauka, wallahi hawakukuona wewe. Hayo yote wanaoyafanya, wakakaa msikitini, wakatulizana, wakaacha mambo yao, wakakudhukuru wewe, wakakumbushana kuhusu dini yako, kuhusu wewe, si kwamba wamekuona wewe, la, hawakukuona wewe. Qal, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayaqul, atasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kaifa law ra'auni, na vipi lau wangeliniona mimi. Hayo yote wanayafanya hawakuniona, vipi lau wangeniliona mimi? Qal, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqulun, wanasema malaika, law raauka Lau wangelikuona wewe, kanu ashadda laka ibadatan, wangelikuwa ni wakubwa zaidi kwako wewe kwa ibada. Lau mngelimuona Allah subhanahu wa ta'ala nyinyi Waislamu, basi mngezidi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa hajamuona Allah, lakini wanamdhukuru Allah, wanamsabihi Allah, wanamhimidi Allah, wanafanya tahlil. Hawakumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema malaika, lau wangelikuona wewe basi wangezidi katika kukuabudu wewe. Lau raauka kanu ashadda laka ibadatan wa ashadda laka tamjidan, na wangekuwa ni wakubwa zaidi kwako wewe kutukuza, wa akthara laka tasbihan, na wangekuwa ni wengi zaidi kwako wewe kusabih. Qal, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqul, anasema Allah, fama yasaluni, basi kitu gani wananiomba mimi? Wananisabih, wanaswali, wanafunga, wanafanya, wananiomba nini mimi? Wamekaa wananidhukuru, wananiomba nini? Qal, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, amesema Mtume, yaqul, anasema Allah, fama yasaluni, nini wananiomba mimi? Qal yasalunaka aljanna, akasema malaika wanakuomba wewe pepo. Hayo yote wanaoyafanya wanakuomba pepo wewe. Au kuna Muislamu anatafuta kitu kingine? Tumekaa hapa katika msikiti tunasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Allah kadha, mtume wake amesema hivi. Kuna kingine tunachokitafuta zaidi ya janna? Hakuna. Wanakuomba wewe pepo. Qal, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqul Allah ta'ala, anasema Allah, wa hal ra'awha, na je wameiona hiyo pepo? Wa hal ra'awha, na je wameiona hiyo pepo? Qal, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqulun, wanasema malaika, la wallah ya rabbi ma ra'awha, ewe Allah, ewe Mola wetu, hawakuiona hiyo pepo. Wanaitaka pepo lakini hawakuiona hiyo pepo. Qal, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqul, anasema Allah, fa kaifa law annahum ra'awha, na vipi basi, vipi lau kwamba wao wangeliiona hiyo pepo, pepo ambayo unaambiwa haina mfano, jicho halijawahi kuona zile neema zilizokuwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala sikio halijawahi kusikia kwa zile neema zilizopo katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atauliza, fa kaifa law annahum ra'awha, basi vipi lau kwamba wao wangeliiona hiyo pepo. Qal, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaelezea Abu Huraira, yaqulun, wanasema malaika, law annahum ra'awha kanu ashadda 'alayha hirsan, lau kwamba wao wangeliiona hiyo pepo basi wangekuwa ni wakubwa zaidi kwa hiyo pepo kupupia, wangezidisha pupa ili waingie katika pepo yako. Ashadda laha talaban, na wangekuwa zaidi kwa ajili ya hiyo pepo kuitafuta. Wa a'dhama fiha raghbatan, kwa kama mtu una juhudi fulani, juhudi yako wewe ni 20% katika kumdhukuru Allah, At-tasbih wat-takbir wat-tahmid. Lau kama ungeiona hiyo pepo ya Allah ungezidisha zaidi ya hapo, zaidi ya asilimia hizo, bali sote tungefikia 100%. Kama kuna pointi basi ni pointi 100. Lau tungejua na kuiona pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, famimma yata'awadhun, kwa kitu gani wanataka hifadhi? Qal, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqulun, wanasema malaika kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, yata'awadhuna minan nar, wanataka hifadhi kutokana na moto. Qal, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala atasema, wa hal ra'awha, na je wameuona huo moto? Yaqulun, atasema malaika, wanasema malaika, la wallah ma ra'awha, wallahi hawakuona huo moto. Allah anasema fa kaifa law ra'awha, basi vipi lau wangeliuona huo moto. Tukisema majalis za dhikri ni mfano wa majlisi hii, na sisi tuna yakini katika sheria yetu ya Uislamu kwamba hilo ni jambo la hakika, kama mfano wa majlis kama hii malaika wanahudhuria na kuenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala mbinguni na kuwataja wote ambao wamehudhuria katika majlisi kama hii na kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala maswali haya na wakamjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza, fa kaifa law ra'awha, basi vipi lau wangeliuona huo moto? Qal yaqulun, wanasema malaika, law ra'awha kanu ashadda minha firara, lau wangeliuona huo moto basi wangezidisha kukimbia, wa ashadda laha makhafa, na wangezidi kuogopa huo moto. Sisi tunaogopa moto, tukamdhukuru Allah, tukakaa katika majalis za khairi kama hizi, lakini lau tungeuona tungezidi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na tungezidi kuukimbia huo moto, lau tungeuona moto ambao uko mbele yetu. Qal fayaqul, anasema atasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa ushhidukum anni qad ghafartu lahum, ninashuhudia mimi na washuhudizeni nyinyi kwamba mimi nimewasamehe wao. Watasema malaika, miongoni mwa malaika waliokwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwaelezea habari za nyinyi ambao mnamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, watasema fihim fulan laysa minhum inma jaa lihajatin, lakini miongoni mwao kuna mtu fulani pale, kuna bwana Ali, kuna Abdallah pale, yule sio katika wao, hakika hapana vingine, yeye amekuja kwa ajili ya haja fulani tu, labda amekuja zake kwa ajili ya kuswali, lakini hakukusudia kukaa kwa ajili ya zikri, kwa ajili ya majlis kama hii ya ilmu, bali aona kwamba kule kukaa kusikiliza maneno ya Allah ni dhiki kwake. Malaika wanakutaja kwamba kuna bwana fulani huyu hakukusudia pale kukaa, huyu naye ataingia. Allah anasemaje? Allah subhanahu wa ta'ala anawajibu malaika, anawaambia humul julasa la yashqa bihim jalisu, hao ni wenye kukaa ambao la yudrikuhu aladhab, haimdiriki adhabu yule anayekaa pamoja na wao, hadirikiwi na adhabu kwa sababu ya kukaa na watu ambao wanamdhukuru nani? Wanamdhukuru Allah Subhanahu wa ta'ala.